Kitu kimoja, chukua robo kwa sababu huo mzigo ni mkubwa sana, kilo na nusu unafika huo.
Haya, magumu kama lami.
Anakudhuru kweli
Anizuru, wacha anizuru. We mtu gani unakula robo unatoa mzigo kilo na nusu? Mwache apeleke kwa mganga.
mwana nyumba. Acha bana, wewe una watoto bana.
Natabana. Natabana.
Ah.
Hashimeji vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa aisee.
Zamida.
Safi bwana.
Mzima.
Mzima bwana.
Niambie.
Ah, nimetoka kwangu leo asubuhi nilikuwa pilika pilika nyingi, nikasema lazima zimalize nitoe huu uvivu. Umeona? Ah, na niseme kwanza ni bahati iliyoje nikutana barabarani hapa.
Maana nilikuwa naelekea zangu huko.
Ala, sawa kabisa. Sasa mimi bwana nilikutana na mweupe kwenye mihangaiko yangu tukutana naye bwana, vipi safi, wewe unawahi kurudi kule mtaani? Kaambia basi tena sikiliza bwana. Ukifika ukionana na bibie kwa vyote vile, kama tutamfuata nyumbani au mtakutana kutana tu, maki ujirani mwema tena, umpelekee zawadi.
Ndugu yangu, mbona kama haupo sawa? Maji unakunywa kama unamwagia rejeta ya trekta. Nimekuja zaidi ya hata dakika 10 hapa. Uongee, nahisi kama hujaniona.
Dakika 10.
Nipo hapa.
Nilikuwa sijakuona hata kidogo rafiki yangu. Lakini bwana, mimi sipo sawa kweli. Kwa sababu kila nikifikiria ule mkwara wa baba mwenye nyumba, jinsi ya lile jambo lile shonde, basi nakosa usingizi, sijalala. Sababu mizizi ipo kweli. Mtu akiamua kukupiga na kiingia anacho anakupiga kweli kweli. Unajua, umeelewa bwana?
Maana na hilo ni fushi kabisa, na yule mzee mwenyewe jinsi alivyo na ule mkwala alikuwa anaupiga, inaonekana hii kazamilia.
Zawadi.
Ehe. Zawadi ye bwana hii. Amana Allah amana Rasuli. Waislamu walisema hivyo.
Mweupe kanunulia simu.
Ndio hiyo hapo. Yeye anasema anapata shida mawasiliano na yeye, imekuwa kama tuko kijijini au zamani zama zile ambazo lazima uandike barua kumpata unayempenda.
Jamani shemeji mweupe ananipenda.
Aise, hongera sana bwana. Mimi kwa kweli ni shabiki mkubwa sana wa penzi lenu. Sana kabisa.
Asante shemeji.
Mpaka unajua tambo kubwa hilo. Eh?
Yaani kama siamini amini. Yupo nyumbani.
Ah, tumekutana naye misafarini kule Karume Karume Ilala kule.
Lakini jioni sitakuwepo.
Jioni atakuwa bila shaka.
Lazima nije kumshukuru. Yaani nitakuja kabisa shemeji.
Jamani.
Da. Yaani.
Aise bwana, asante sana.
Sasa hicho ndo kinanifanya nakosa raha.
Na ushahidi upo.
Na ushahidi upo kweli.
Kwa sababu mara mwisho pale tulipotoka kuongea tunaondoka, nimeona kama kachota na kijiti. Kama anapeleka hospitali.
Kenda kuupima.
Anampeleka kwa mkemia wake kwenda kutengeneza.
Sasa hiyo ndo sijalala.
Umeona hiyo?
Na ukweli ni mimi.
Oh.
Sasa hapa najifikiria namfuataje fataje kwenda kumwambia kwa ni mimi na nishamkatalia. Yaani hiyo unakuwa kana nataka kujiuzuru.
Unajua wewe hiyo lazima uende ukajiuzuru. Sawa? Lazima useme ukweli. Na hiyo unaposema kama nataka kujiuzuru, kujiuzuru hiyo ni kweli. Yaani kama mbele ya vyombo vya habari. Umeelewa? Kwa sababu pale unakataa kabisa, lakini mimi mwenyewe moyoni najua kabisa kwamba huu mzigo ni wa bwana fulani. Kwa sababu nilivyoingia tu hivi, hamna mimi nilichokifanya, nimekuta mzigo wako. Hapo unakomaa. Nenda kaongea na yule mzee. Mwambie mimi. Jitahidi.
Yaani ngoja Mungu anaweza kunipa ujasiri, lolote linaweza likatokea.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Lakini by the way mimi swala la simu nisamehe. Nakutetea hapa na nakupa mawazo mazuri.
Sasa hapo ugomvi unaanza upya, nilishasahau. Yaani nilisahau kuwa na kudai simu. Swala la simu yangu liko pale pale.
Sasa mbona mimi nakupa mawazo mazuri? Na nia yangu ya kuzungumza kwamba swala la simu unisamehe, nataka nikutafutie simu nyingine, shida iko wapi?
Hapana, hapana, hapana.
Wewe unashinda kutumia simu ya button.
Na kumbe unatumia hata miezi miwili mitatu au minne au mwaka. Wakati najitafuta tafuta kidogo kidogo kukutafutia simu nyingine.
Bwana, nataka simu yangu.
Au sio?
Au ndio?
Baridi.
Baridi baridi. Usijuane juane kiboya boya. Nilikaa wapi?
Nimekwambia nenda kwa mwenye nyumba kazungumze naye.
Achana mimi, nataka simu yangu.
Asante sana shemeji. Mimi jioni nitakuja.
Haya bwana, uendelee kupendana hivyo hivyo bwana.
Aya. Aya.
Manake mtu mwingine angenunua kitochi, lakini yeye kajali kanunua tambo. Na uko vizuri shemeji. Ubaya ubaya. Ni mwendo wa ubaya ubaya. Akuanzae malize ubaya ubaya. Mwanangu kuwekea, utapogeuka upepo usije kulia.
Baba, baba.
Yako iko mwanangu nimekuwekea.
Mzee mkuu, heshima yako bwana.
Na safi safi, ndio tayib,
Ahlan wa sahlan. Anajiita.
alhamdulillah.
Mzunguko mzee.
Kabisa kabisa.
Basi toka asubuhi nimekaa hapa nikawa nakusubiria, kumbe uliwahi kurauka leo
Aya, kitambo kidogo nitoka, kuna mambo kidogo nenda kuchukua humu. Maki leo nimepanga siendi kokote baada ya jua hili, nipumzike tu huku na onja onja chakula kizuri. Kuna kole kole msamaha.
Kore kore. Mimi mzuri sana kwenye jodari. Ukipata jodari ukinipatia na kipande cha nazi, nikikupikia shata shata ya jodari na wali unavunyata hadi mchuzi unatokea kwa chini, unabubujika.
Ndio.
Sasa bwana mkubwa, nirejee hapo nyuma. Mnamo siku ya jana tulipata kufanya debate pale ya maongezi kuhusiana na masuala ambayo yalikuwepo
Kwenye uchafu wa choo.
kwenye uchafuzi tuseme wa mazingira.
Uchafuzi wa mazingira na.
Sasa nikasema bwana mkubwa akivuliwa nguo huchutama. Kwa nini nsichutame? Nimekuja kwako kwa ajili ya kuchutama, kukuambia ukweli kile kilichotokea jana pale ni mimi bwana. Wala haina haja wewe kufika mbali, wala haina haja ya kukasirika. Ni mimi ndimi ndio mwenye lile shonde.
Sio kweli.
Ni mimi yake Mungu.
Sio kweli.
Wallahi billahi mie yule.
Bwana, usitake kunivuruga kwa mambo ya kunipenda kunidanganya danganya. Kwa nini unapenda kudanganya danganya vipi?
Hapana.
Unadanganya.
Ni mie kweli.
We kuna kitu unakitetea, lakini wewe huwezi kufanya ujinga ujinga ule.
Sasa ule ujinga ndo maana nikasema kabla hujafika huko kwa mtaalamu, kabla hujapeleka kwa mkemia wako, nikikwambia ukweli utaona kweli Mkojani sio wa hivi, isipokuwa ameteleza, na wala sikukusudia wewe.
Mkojani ninayemjua mimi ni muungwana, wewe Mkojani ni muungwana. Hai vitu vingine unapenda kujisingizia.
Kuteleza kupo mwenye nyumba.
Najua kuteleza sio kuanguka, lakini wewe huwezi. Na kama ungekuwa unaweza wewe, jana ile ungesema jamani, ni mimi, mambo yasiende mbali.
Nimeweza kweli. Sasa pia baada ya kugundua kwamba sio tabia zangu, nimeteleza, sijafanya jambo la hekima, sikulala usiku kucha, alfajiri mimi nimekuja kukaa hapa. Wewe sio umetoka swala swala, hata sijui umetoka muda gani.
Mimi sawa, hata kama imetoka saa 10 usiku, lakini hilo nalukatalia.
Ni mimi kweli bwana.
Hii haiwezekani, na kama imewezekana, sidhani, siwezi kukubali.
Ndio maana nimekuja kukata rufaa. Unajua hata mahakamani unaweza ukapelekwa pale, umeiba, sijaiba, umeiba, sijaiba, ukapelekwa mahabusu, adhabu, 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 wanakuchukua, wanakuweka katika kiti, wanaleta mshoma wao, wanakupasha. Kesho ukifika unasema ni mimi.
Sasa hiyo ndio shida, na hakimu hupenda kuchukua neno la kwanza. Ukisema sio mimi, watu wanajua sio wewe. Uchunguzi na upelelezi unaanzia pale. Sasa ushakataa, ushakana jambo hilo.
Sasa ndio hiyo rufaa mzee wangu.
Sasa mambo kama ndio hivyo, umeshachelewa.
Hapana bana.
Leo siku ya pili nishafanya mambo magumu makubwa.
Ni mimi.
Tegemea matokeo yoyote. Au mtu aliyefanya huo ujinga pale, ule uchafuzi wa mazingira, ategemee matokeo mabaya.
Sasa ni mie sasa Sasa unanizuru wakati ni mie ndo nimeupiga pembeni.
Bado siku 5.
Ni mie bwana, nisamee bwana. Kweli bwana, piga simu bwana, ategue bwana, mambo yasije kuwa mazito bwana. Sina ndugu mimi wa kuja kunisaidia hapo. Utanisaidia wewe tena.
Hebu liangalie hili unafanya, afu baadaye wewe ndo nitakayekupa shida mie bwana. Nisaidie.
Sasa kwa nini mnapendaga kukataa kataa vitu? Yaani kwa nini?
Nimejifunza bwana.
Sasa bado siku 5 hizo, zikitimia siku 5 kuna mateso makubwa sana yanatokea.
Nisaidie bwana. Basi bwana nisaidie bwana, kweli mie yule bwana.
Da.